Habari kubwa asubuhi hii hapa, anasema kwamba kuanguka kwa Asadi kulivyofungua sehemu ya maisha ya mume wake ambayo hakuyajua kabisa. Kuanguka kwa Asadi kumenifanya kufahamu maisha ya zamani ya mume wangu ambayo nilikuwa sifahamu. Ilikuwa ni mwanzoni mwa mwezi Disemba pale Doulhaj Ahmedi, mkimbizi kutoka Syria, alipogundua taarifa mbaya ambazo zinahusiana na kushikiliwa kwa mume wake katika gereza lenye sifa mbaya la Al-Khatibu ambalo linafahamika kama ni Jehanamu ya duniani. Alikuwa akitazama jinsi wafungwa walivyochanganyikiwa wakijaribu kuondoka katika moja ya eneo lenye ulinzi mkali akiwa nyumbani kwake katika mji wa London baada ya vikosi vya waasi kumwondoa Rais Bashar al-Assad katika nafasi yake kama rais. Akiwa analia, Abdullah Ali Nafani, mume wake wa miaka 8, alikaa pembeni yake na kumwangalia akisema kwamba hapo ndipo nilipokamatwa, ni eneo hili. Dauna ambaye kaka yake pia alikamatwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa muda wa miaka 13, anasema kwamba alikuwa anauelewa wa kile ambacho mume wake alipitia wakati ameshikiliwa, lakini hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa, na anaelezea kiundani zaidi kuhusu kile ambacho kilimpata. Abdullah hapendi kuonyesha hisia zake, anapenda kuonekana kama yeye ni jasiri sana kila wakati. Donis mwenye umri wa miaka 33 aliambia BBC. Anasema kwamba ilikuwa ni wakati wa mabadiliko kwake. Nilimuona akiwa hana ujasiri, nilimuona akiwa analia. Pengine ningekuwa ni mmoja wao sasa hivi au ningekuwa nimeshafariki. Nahisi alipoona hili alijihisi kama hii itakuwa ni namna ya yeye kukubaliana kabisa na hali pamoja na kufunga ukurasa huo wa maisha yake. Anaeleza, sasa tunataka watu wasikie kile ambacho raia wa Syria wanakipitia. Abdullah mwenye umri wa miaka 36 alikuwa anafanya kazi katika jiji la Damascus kama muuza duka na kamati ya Msalaba Mwekundu mwezi Julai mwaka wa 2013 pale yeye pamoja na wafanyakazi wenzake waliposimamishwa katika eneo la ukaguzi nje kidogo na jiji kuu la Syria. Alisema kwamba alishiriki kwenye maandamano ya kupinga utawala ambao uliopita wa mwaka 2011 katika mji wa kusini mwa Deraa, eneo ambalo upinzani dhidi ya Assad ulipoanzia. Lakini punde tu baada ya hapo alijitoa baada ya waasi kuanza kutumia ghasia za silaha wakijibu mashambulizi ambayo yalikuwa yakifanywa na vikosi vya serikali vilivyokuwa madarakani. Katika eneo la ukaguzi, Abdallah aliwekwa kando na kupandishwa katika basi la kijani akiwa amefungwa pingu mikononi na kuzibwa macho na kupelekwa katika eneo la jeshi. Anasema baada ya hapo aliwekwa kwenye chumba cha peke yake kwa siku 3 ambapo pia alipigwa sana. Nakumbuka kulikuwa na giza sana kwa siku 3, alisema. Nilikuwa sisikii sauti yote, kulikuwa na giza sana, husikii chochote, unajihisi mpweke sana. Kisha Abdullah alisafirishwa na kupelekwa kwenye gereza la Al-Katibu lililopo katika mji wa Damascus na kupelekwa kwenye chumba chenye takribani watu 130. Al-Katibu alikuwa ni moja ya magereza makubwa kadhaa kabisa ambayo yanaendeshwa na mamlaka za kijasusi za Syria. Kulingana na shirika la ukaguzi na uchunguzi katika masuala ya haki za kibinadamu nchini Syria lililopo nchini Uingereza, wanasema takribani watu 60,000 waliteswa na kuuawa ndani ya magereza yaliyoendeshwa na uongozi wa Assad wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Miaka miwili iliyopita, mashtaka ambayo yalikuwa yakisikilizwa nchini Ujerumani yalimkuta kanali aliyefanya kazi ndani ya Al-Khatibu pamoja na hatia kwa uhalifu kinyume na ubinadamu. Anwar Harish mwenye umri wa miaka 58 alihusishwa na uteswaji kwa zaidi ya watu takribani 4,000 ndani ya gereza hilo. Ndani ya mahakama wanasema kwamba mashahidi walielezea jinsi wafungwa walivyokuwa wanabakwa na kuning'inizwa kutoka katika paa kwa saa nyingi, pamoja na watu kupigwa na shoti za umeme kabla ya kuingizwa kwenye maji. Huko nyuma Wanasema serikali katika utawala wa mabavu wa Assad ulikataa shutuma hizo za kutesa watu. Wakati anashikiliwa mwaka wa 2013, Abdullah anaelezea jinsi alivyokuwa anasikia kelele za watu wakati akiteswa. Anakumbuka jinsi gani magonjwa yalienea kwa karibu kabisa watu 20 walikufa wakati anashikiliwa akiwa katika gereza hilo. Nilipoanza kuangalia mazingira ya watu, anakuambia yalikuwa magumu kabisa ambayo yamenizunguka. Niliona watu wamesimama wakiwa nusu uchi. Anaiambia BBC kwamba walikuwa wanatokwa damu kama vile wametokwa kuteswa vile. Kama wewe mwenyewe haukuteswa, anasema kila dakika walikuwa wanapeleka mtu mmoja kwenye chumba cha uchunguzi. Wakirudi wanakuwa wamelowa damu. Pale unapojaribu kumgusa mtu basi atapiga kelele kwa sababu ulikuwa unagusa kidonda fulani. Baada ya siku 12 Abdallah alichukuliwa kwenda kuulizwa maswali, ambapo anasema kwamba alipigwa mara kadhaa na silaha ya chuma na kutuhumiwa kwa makosa ya usafirishaji wa silaha. Ameeleza jinsi gani kwamba alishindwa kabisa kukataa mashtaka dhidi yake kwa sababu ingemfanya aendelee kuadhibiwa. Ikiwa utakanusha mashtaka dhidi yako na kusema kwamba hukufanya hivyo, basi utaendelea kuteswa na utapelekwa katika hatua nyingine ya mateso. Miaka kadhaa baadaye aliondoka nchini Syria na kupewa ufadhili katika mji wa Geneva pamoja na Marekani. Kwa sasa anaishi London pamoja na mke wake. Ni sasa tu ndipo Abdullah ameweza kumwelezea. Ni sasa tu ndipo Abdullah ameweza kumwelezea mke wake yale ambayo ameyapitia, kwa sababu hali ya hatari pamoja na hofu aliyokumbana nayo inaanza kupotea kidogo kidogo. Hatimaye tumemalizana na utawala wa Asadi, tunaweza kusema tupo huru sasa, alisema. Unaweza kutumia jina letu, tunaweza kutumia sura zetu, tunaweza kusema yale ambayo tumeyapitia. Doula ni mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu. Alilia wakati aliposikia yale ambayo mume wake alipitia. Nilikuwa namsikiliza na nilikuwa nalia. Utawala uliopita umefanya maovu makubwa sana yasiyoelezeka. Nishangaza sana kuwa hayo ni mambo kadhaa tu ambayo yalikuwa yakiendelea. Kuna uwezekano wa kuwepo na mwingine zaidi. Mwanadada huyo anasema kwamba tuna bahati sana kuwa tunaweza kusimulia yale ambayo tuliyapitia. Watu wengi walikufa bila kusikika.